Imani ya Kalebu na Yoshua ilikuwa ni imani ya kumtumainia Mungu, ni imani ya ujasiri kwamba wako pamoja na Mungu. Yule yule Mungu aliyoahidi kuwapa nchi ya Kanaani ndiyo Mungu atakayetembea pamoja na wao na kuwaingiza na kuwamilikisha ile nchi, hata kama kuna watu wakubwa na mijitu ya kiasi gani. Nisikize vizuri, namna ambavyo tunavyoliona jambo, namna tunavyoyaona mazingira au hali fulani, namna tunavyoyaona huku ndani, ndiyo itategemea ushindi wetu au kushindwa kwetu kutakavyokuwa. Mara nyingi waga tunashindwaga hata kabla tujafika eneo, hata kabla jambo hatujaliingia. Na mara nyingi tunashindaga hata kabla hatujaliingia au kuliendea hilo jambo. Kwa sababu gani? Ushindi unatokana na namna unavyoona huku ndani, namna unavyoamini katika huyu Mungu huku ndani. Wale wapelelezi 10 walianza kushindwa kabla hawajaingia nchi ya Kanaani rasmi. Lakini Kalebu na Yoshua walianza kushinda ndani yao kabla hata hawajaingia. Namna walivyokuwa wanamwamini Mungu, waliamini kwamba kule ndani kwenye nchi ya Kanaani watapoingia, Mungu wa baba zao, Mungu anayemtumainia, Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli atawashindia. Nisikize vizuri. Kuna wakati fulani mitume wakawa wanamwambia Yesu Kristo, wanamwambia Master, tuongezee imani. Luka 17 kuanzia mstari wa 5. Tuongezee imani, tumepungukiwa imani. Yesu akawaambia mstari wa 6 akisema, hamuhitaji imani kubwa au imani ndogo. Imani yoyote mtakayokuwa nayo ambayo itakayofananishwa na chembe ya haradali, mnaweza kuambia, ewe mkuyu, mti wa mkuyu, ng'oka na mizizi yako ukaote baharini, na mkuyu ukaobei ukakutii. Hatuhitaji imani kubwa wala imani ndogo ili mambo, mazingira na vitu viweze kututii. Imani yoyote ile inayofananishwa na punje ya haradali inaweza kuambia mkuyu ulioota nchi kavu kwamba ng'oka ukaote baharini na mizizi yako, na ikawa, na huyo mkuyu ukakuobei ukakutii. Vitu haviitiki, mambo hayaendi kwa sababu umesema. Yanaitika mambo, vitu vinaenda kwa sababu wakiangalia imani iliyoko ndani yako, namna unavyomtegemea Mungu na kumwamini Mungu ndani yako ndio kunafanya mambo yaende, sio namna unavyoomba. Mtu anaweza kaomba masaa 6 lakini ndani yake hana imani. Anatangaza kitu ambacho ndani yake haamini katika huyo Mungu anayemtumikia kwamba anaweza akafanya. Unajikuta unaomba masaa mengi lakini hakuna matokeo yote yale. Nisikize vizuri. Wakati fulani Yesu Kristo alikuwa anapita na wanafunzi wake, alipopita akakuta mtini haujatoa mazao, akamwambia, wewe mtini, kuanzia sasa ninakuamuru ukauke, hautatoa matunda kupitia huu mti. Wakaondoka. Biblia inaniambia kwenye Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 21, walipokuwa wakirudi kwenye ule ule mtini, mti wa mtini, Petro akauona ule mti umekauka, akakumbuka kwamba Yesu Kristo aliwaambia mtini ukauke, na wamerudi sasa hivi umefanyaje? Umekauka. Akamwambia Master Yesu, huu ndio ule mti ambao ulisema ukauke, ona umekutii, umekauka. Yesu akamwambia, muaminini Mungu. Ukiwa na imani unaweza kuambia mlima ung'oke ukatupwe baharini, na huu mlima utasikia hiyo sauti ya imani ndani yako, utatupwa baharini kweli. Alikuwa zungumzi swala la fumbo kwamba ni mlima labda matatizo, hapana. Alikuwa anamaanisha kama vile mtini aliongea nao kakauka, ndivyo mlima unaweza kuhama kwa imani. Akasema unapokuwa unaomba, wewe amini kwamba unachokiomba kimefanyaje? Kimekuwa na kitakuwa cha kwako, kitatokea. Marko 11 mstari wa 21 hadi wa 23. Tatizo kubwa tulionao leo, Tunaomwamini Yesu Kristo, tunaoamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu, ndiyo tunaamini kwamba alikufa kwa ajili yetu, ndiyo tunaamini kwamba alifanyika kuwa mauti ili sisi tuwe mbali na dhambi na mauti. Alifanyika kuwa laana ili tukae mbali na laana. Ndiyo tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wetu na ndiye Bwana wetu. Lakini kuna wakati mwingine, wakati wa kuomba kwetu tunapungukiwa imani, tunakuwa na doubt. Hakuna linalotokea, hakuna linalofanyika. Kama kuomba kwetu na kutangaza kwetu ndani yetu tutakuwa hatu trust, hatuna confidence kwa huyo Mungu tunayemuomba na kumtumainia. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jioni leo. Imani inayoonekana ni imani ya mtu ambaye ndani yake hata kama yupo katika mazingira ya kushindikana, mazingira magumu ya kutokuwezekana, hata kama mbele yako kuna mto, kuna bahari, unapaswa kuenenda au kukabili mambo sio kama macho yanavyoona au masikio yanavyosikia katika damu na nyama. Unapaswa kulikabili jambo au kuliendea jambo kama vile Mungu anavyokuambia, anavyokuelekeza ndani yako. Wana wa Israeli walipotoka kule nchi ya Misri wakiwa naenda, mbele yao wakaona bahari ya Shamu. Mbele yao hawawezi kupita, ni kweli kuna kizuizi. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie waende. Mara nyingi tunakwama hata kama tupo kanisani kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu. Mazingira, sauti ya mazingira, sauti ya situation fulani, sauti za watu zinatukwamisha safari yetu ya mafanikio, safari yetu ya maendeleo. Tunashindwa kuisikia ile sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Yeye Mungu hufanya kile anachokisema. Mungu liangalia neno lake, huiangalia sauti yake apate kuitimiliza namna alivyosema. Alishasema nimewapa nchi ya Kanaani. Hataliangalia neno lake apate kutimiza sauti ya neno lake. Na kweli wale walioamini waliingia nchi ya Kanaani, wale walio doubt wakafa jangwani, hawakufika nchi.